Malengo yangu ya kipuuzi ilikuwa nizalishe kila mwanamke ninayekutana naye kwa mwaka 2024. Baadaye nimeona malengo hayo ni ya kipuuzi kwa sababu watoto ni moja ya kuyumbisha uchumi kwa kila mtu. Kwa hiyo natamani sana mwaka unayekuja nioe, nipate familia yangu, nitulie na familia yangu. Yaani yameniathiri kwa sababu ya matumizi mengi kwa watoto, kutunza mimba, wanawake wengi kibao, kwa hiyo lazima utumie hela nyingi. Yameniathiri kwa namna hiyo.
Lengo langu ambalo la kipuuzi nimefanya kwa mwaka huu ni kuwa na marafiki wengi, alafu marafiki feki. Nasema hivyo kwa sababu gani? Marafiki ndio walioniharibia mambo yangu, malengo yangu, na mwaka huu nilikuwa nataka nifanye jambo zuri sana katika maisha yangu na malengo yangu yatimie. Lakini marafiki wakawa maadui, ndio niko jichanganya na mambo yangu hayakutimia. Lakini mwaka 2025 na natumaini nitafanya vizuri, mambo yatakuwa mazuri, na nimejifunza pia. Nataka niweke msimamo, niwe mwenyewe kama mimi, nipambane.
Nijiwekea malengo ya kutoka nikale starehe kubwa nje ya uwezo wangu, lakini yale yote yaliweza kufelisha malengo yangu, na naweza nikasema yaliharibu uchumi mpaka ikafika wakati mimi nikawa najishangaa kwa nini niliweka malengo makubwa kiasi hichi ili hali uchumi wangu haukuwa vile. Mwaka huu nataka hiyo hali isijirudie, niingie kwenye malengo sahihi. Cha kwanza natamani nitengeneze maisha yangu, kwa sababu huu wakati natengeneza watoto, nazaa watoto, najua baadaye nguvu zitanishia. Kwa hiyo sihitaji huu msingi mimi nilioutengeneza watoto wangu waje waupitie. Nataka niwe baba sahihi kwenye wakati sahihi nikiwa bado na nguvu.
Mawazo ya kipuuzi, nilikuwa natamani kuwa na wanawake wengi, ila kwa sababu mfuko umetoboka kwa 2023, ila nitaendelea kwa 2025.
Jina langu ni Ferdinand Runde na hii ni Wasafi Media.